Viongozi wa Kenya Kwanza wamemkosoa kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kukashifu utendakazi wa serikali kila mara na kupanga maandamano, wakisema kwamba hatua hizo hazina maana kwa sasa. Wakizungumza kwenye ibada huko Malava, kaunti ya Kakamega, viongozi hao walisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza itatimiza ahadi zote ilizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni. Mwanahabari wetu Laura Otieno anatupasha mengi.
Wakihudhuria hafla ya kuchanga pesa katika kanisa la Katoliki ya Luanda, kaunti ya Kakamega, viongozi hao wanaoegemea mrengo wa serikali walimsuta Odinga kwa kudai kuwa uchaguzi wa Agosti mwaka huu haukuwa na uwazi na kumtaka kushughulikia kazi ya upinzani kwa manufaa ya Wakenya.
Wewe tafadhali fanya kazi ambayo ni muhimu ya kuangalia kwenye serikali inakosea, unakosoa serikali kwa sababu uko na nafasi hiyo kwa saa hii. Maneno ya kukataa uchaguzi, maneno ya kutukana Chebukati, hii maneno ingine yote ya maandamano, nyinyi mnaona itasaidia Kenya kweli?
Sasa tunataka tuwe na ofisi maalum ya kuangalia uendeshaji wa serikali ile inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto, ili afanye oversight ya kuangalia Mheshimiwa William Ruto anafanya kazi namna gani. Hiyo inasaidia Wakenya ama inasaidia Mheshimiwa William Ruto?
Viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na katibu katika Wizara ya Elimu Beatrice Inyangala, mbunge wa Malava Malulu Injendi, sawia na mwendani wa karibu wa Rais William Ruto Farouk Kibet, wote wakipigia debe serikali ya Kenya Kwanza na kusema kuwa itatimiza ahadi zote ilizotoa kwa Wakenya.
Hii serikali siyo ya William Ruto. Hii serikali ni ya Wakenya, watu ya Malava. Kabla rais hajaomba nafasi ya pili, lazima tuombe yeye aje hapa aangalie ile kazi.
Alitoa mkate akashukuru.
Wakazi wa eneo hilo waliahidiwa kuwa miradi ya maendeleo eneo pana la Magharibi itatekelezwa na serikali. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.